Na kunifundisha usiache, maana ukichukuliana na mimi kwa maneno kunisema bila kunifundisha, bado utakuwa hujanisaidia na wala siwezi kutoka nilipo. Nitaendelea kubaki na msiba wangu, nitaendelea kubaki na kwazo langu. Kumbe dawa unayo wewe, kwa sababu sisi ni mwili mmoja tunaotakiwa kujengana katika mwili wa Kristo. Ninapokwama, wewe unayo nguvu ya imani, unayo nguvu ya Mungu. Ukija kunitia moyo, ninaweza kupata nguvu na kusimama tena, na jina la Bwana likainuliwa kupitia mimi, ya kwamba mtu huyu ameinuka tena. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huu ustaarabu huu unatukosesha mengi. Haleluya. Unatukosesha mengi kabisa. Tunakuwa kama yule Farisayo. Hebu turudi kitabu cha Wakorinto 10:24 tusome. Alafu na Luka 23.
Wakorinto wa kwanza 10
Tunaweza kumalizia kwa Wakorinto.
10:24. Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Niendelee.
33 mwisho.
Nisome mstari wa 33. Vile vile kama mimi niwapendavyo, niwapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi wapate kuokolewa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mambo ya Mtume Paulo aliyetaka watu wote wapate faida kwa ajili ya huduma aliyo nayo, na alitaka kuwapendeza wote kwa ajili yake. Yeye hakuwa kama Farisayo. Farisayo amepanda hekaluni kwenda kumwomba Mungu, yeye anaenda kuomba. Omba yake yalikuwa mazuri kwa hali yake, kwa sababu utasoma tu kwa muda wako. Biblia inasema yeye akaanza kusema, Bwana, mimi sio kama huyu, nafunga mara mbili kwa juma. Haina shida mwana wa Mungu kufunga Jumatano na Ijumaa kama hakipo kitu cha kumpendeza Mungu. Tusome kitabu cha Luka. Hebu tupe Luka hiyo 18. Haitakusaidia kitu kama utafunga bila kuifuata sheria ya Mungu. Haitakaa kitu kwako kipya kitokee wala kijengeke, kwa sababu utaenda kinyume na sheria ya Mungu. Soma 10 mpaka 14 kusema siwezi.
Luka 18:10 mpaka 14. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. 14.
Inatosha, mwingine ataenda kusoma mwenyewe nyumbani, kuna kitu utataka. Nilitaka kwamba kanisa la leo kila mtu ajitahidi.